Msikilizaji wa 96.9 Zenj FM Radio Sauti ya Pwani, tuko kwenye mwangaza wa habari na tuko hapa kufanya mazungumzo na kaimu kamanda mkoa wa Kaskazini Unguja SP anaitwa Abdallah Khamis Vuai ambaye ni kamishna msaidizi huyu. Tuko naye humu ndani kwa ajili ya kuzungumza mawili matatu kuhusiana na mkoa wa Kaskazini Unguja kwenye hali nzima ya usalama unaendeleaje, habari za majukumu, habari za mkoa wa Kaskazini.
Mkoa wa Kaskazini ni kuzuri na majukumu kwa sasa yanaendelea vizuri.
Okay, karibu sana ndani ya studio za Zenj FM.
Kimsingi kwa sasa hali ya usalama inaendelea vizuri na wananchi katika mkoa wa Kaskazini Unguja wanaendelea na shughuli zao za kujitafutia maisha ambazo ni shughuli za siku hadi siku, na hakuna matishio ambayo yanaweza kusitisha shughuli zao za kujitafutia riziki za siku hadi siku.
Ndio.
Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba hali kwa ujumla iko salama na hakuna matishio kama nilivyosema hapo mapema.
Okay. Ndio.
Kwa ujumla hatuna changamoto hiyo kwa sasa, na hatuna kwa sababu gani? Kwa sababu Jeshi la Polisi Tanzania nzima, sio tu mkoa wa Kaskazini Unguja, limeamua kuwashirikisha wananchi katika kupambana na uhalifu, na kupitia njia hiyo kuna maofisa kila shehia, na nikisema maofisa ni kwamba ni watendaji wetu ambao wana nyota moja.
Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Tumewapeleka kule, tumewapa mafunzo maalum, na unajua uhalifu unafanywa na wananchi, na wale maofisa wetu wapo wanaishi kwenye jamii, majukumu yao ni kuwekwa kule, wanachanganyika na jamii katika kujua mhalifu ni nani katika kila shehia, anafanya nini, anashirikiana na nani.
Ndio.
Kwa hiyo unapokuwa na taarifa za wahalifu na wewe mwenyewe ukiwa ni sehemu ya jamii, ni rahisi kutanzua uhalifu ambao unasumbua jamii husika. Kwa hiyo kwa msingi huo ni nadra sana sasa kusema kwamba kuna mahala panaongoza kwa makosa ambayo umeyataja, pombe za kienyeji. Kwa hiyo hiyo ndio njia ambayo tumeitumia na kimsingi imetusaidia. Lakini kwa upande mwingine umegusia suala la, umesema uingiliaji holela wa watu.
Sawa sawa.
Sina hakika kama unakusudia wahamiaji haramu au la, lakini kama suala ndio liko hivyo, ni kwamba bado njia yetu, utaratibu wetu huu wa kuihusisha jamii.
Ndio.
Unajua, anapoingia mtu mgeni kwenye eneo lolote lile, ni rahisi kumgundua kama wenyeji wa eneo hilo watakuwa tayari kutoa ushirikiano.
Ndio. Sawa sawa.
Na kwa hili mimi ni wasifu na niwapongeze kwamba tunafanya kazi nao vizuri.
Ndio.
Tuko na masheha, kuna kamati za ulinzi na usalama za shehia. Hii imekuwa ni rahisi kupata taarifa za wageni au wahalifu mbalimbali katika uhalifu wote ambao unatokea kule. Kwa hiyo naweza kusema mpaka muda huu tunaongea hatuna tatizo hilo kama ambavyo lilikuwa kwa wakati ambao unazungumza.
Sawa sawa.
Iko hivyo.
Okay.
Nafikiri dunia sasa hivi imekuwa kama kiganja, watu wanaona kinachoendelea pale Kenya.
Ndio.
Nikijibu swali lako ni kwamba tuna kipi cha kufanya pengine katika jambo kama lile.
Ndio.
Mimi ningeomba viongozi wa dini, dini isitumike kama mwavuli.
Ndio.
Pengine huwezi kujua dhamira ya mahubiri kama yale.
Sawa sawa.
Nisingependa kuliongelea kwamba kinachoendelea nini kule Kenya, ile ni nchi na ina utaratibu wake, lakini kwa kwetu nasema huku nikijua kwamba hakuna uholela wa namna ile.
Ndio. Sawa sawa. Ndio. Ndio.
Kwa mfano hapa kwetu kwa asilimia kubwa Zanzibar ni nchi ambayo ina Waislamu wengi.
Ndio.
Hapa kuna ofisi ya Mufti ambayo yenyewe ndio ambayo ina regulate mambo ya dini.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo ikitokea kwamba kuna mhubiri wa imani hii anafanya kitu ambacho hakifanani, ofisi ya Mufti inahusika na pengine kutoa ushauri na maelekezo.
Ndio.
Kwa hiyo hatutegemei, nafikiri kwa miaka mingi na mpaka sasa naongea hatuja experience kitu cha namna ile, lakini sitaki nisemee imani nyingine, lakini naamini kwa mfumo ambao tunakwenda nao hapa kwetu ni ngumu sana kuiacha imani fulani mpaka ifike hatua kama zile.
Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini pengine niseme tu katika hili, nchi inaongozwa na sheria na vyombo vya dola viko imara, vinapata taarifa za mambo mengi yanayotendeka.
Ndio.
Naweza kukaribia kusema karibu mambo ya msingi yanayotendeka siku hadi siku, tunafahamu kinachoendelea, na Sisi tunakuwa ni wepesi wa kuzuia kuliko kusubiri matokeo.
Sawa sawa.
Lakini mimi katika hili ningeomba viongozi wa dini kwa mifumo ambayo wenyewe wanaifahamu wadhibiti mihemko ya namna ile ambayo kwa hakika dini na utaratibu haiwezi kuendeshwa tukiolela.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani viongozi wa dini wanao nafasi nzuri ya kulisemea jambo la namna ile. Huo mimi ndio ushauri wangu. Siseme kitu kipya kwa sababu tumekuwa tukikihubiri kila tunapokutana nao katika matukio mbalimbali.
Ndio.
Ninachowaomba kwanza wawe na amani, waliamini jeshi la polisi kwamba lipo na linawalinda kwa mujibu wa sheria za nchi.
Ndio.
Lakini ninachotaka wao, mkoa wa Kaskazini Unguja ni mkoa ambao kama unavyofahamu sekta ya utalii imekuwa sana, na mahala popote ambapo utalii umekuwa huwa tunapokea wageni wengi kutoka ndani na nje ya nchi.
Ndio. Sawa sawa.
Na kwa sasa kama unavyofahamu, sekta ya utalii ni moja katika sekta ambayo tegemezi kwa nchi katika kuchangia uchumi wa nchi yetu.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa mnasaba na nukta hiyo ni kwamba hebu watupe ushirikiano katika kuhakikisha kwamba eneo hili la uchumi, kwa kuwa ni tegemeo la nchi na limeajiri watu wengi wakiwemo watu wa Kaskazini Unguja, liwe salama, kwa sababu kuzorota kwa usalama hakutozorotesha tu sekta ya utalii, lakini hata na wao wenyewe kwa namna moja au nyingine watakuwa wametatizika katika shughuli zao za kiuchumi kwa siku hadi siku.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi kwenye nukta hii ningewaambia kwamba hebu tupe ushirikiano kama ambavyo nilikwambia hapo awali kwamba tumetuma kule maafisa wetu ambao wao wenyewe hasa ndio walio katika ngazi ya chini ya kuwafika na wakutupa kile ambacho kinaendelea na hasa katika eneo la uhalifu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi ningewaambia kitu cha namna hiyo. Asante sana ndugu mtangazaji. Kuna ndugu yetu huyu anaitwa Hamisi Hassan wa Mkwajuni, kama nilimpata vizuri.
Ndio. Sawa sawa.
Huyu amekuja na maswali mawili, na swali lake la kwanza amelirudisha kwetu kwamba inaonekana kuna vijana wetu huko wanaonekana walevi.
Okay, walevi ndio.
Labda niseme tu kumwambia yeye na wengine ni kwamba jeshi la polisi lina utaratibu wake, linaongozwa na sheria na kanuni mbalimbali, lakini pia kwenye miongozo hiyo tunazo taratibu za kuwashughulikia askari ambao watovu wa nidhamu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Miongoni mwa makosa ya kinidhamu ni ulevi. Ukiwa mlevi kama anavyonieleza yeye, na tukipata taarifa, manake mimi na wasiwasi kwamba alimuona sijui mahala ambako alimuona, lakini angekuja akatuambia alimuona wapi na nani.
Ya, sawa sawa.
Mimi nimhakikishie tu kwamba hakuna ambaye yuko juu ya sheria.
Ndio.
Huyo askari tutamshughulikia kwa sababu utovu wa nidhamu wa askari, askari ni nembo ya nchi.
Ndio.
Crown anayovaa ni crown ya nchi, ni utambulisho wa taifa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo anapofanya utovu wa nidhamu wowote ule mbele ya jamii, si tu kwamba anaiaibisha taasisi yetu kama jeshi la polisi, lakini aibu pia kwa nchi yetu. Ningemwomba mimi huyu ndugu yangu, labda baadaye tutaachia namba za simu, hebu atufike atuambie ni nani, na wala asisite kufanya hivyo, kwa sababu mimi niliyekuja hapa nina dhamana, na pengine kama ana hofu mwenyewe atamsikia aje tu, na nimhakikishie yeye na wengineo hakuna askari ambaye anaweza kufanya utovu wa nidhamu bila kumchukulia hatua za kisheria.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Hichi ndicho ambacho ningeweza kumjibu.
Sawa sawa.
Lakini kuhusiana na suala lake la pili,
Ndio.
sijui kwa busara iliyomuongoza ameficha kumtaja huyu kiongozi ambaye inaonekana alishuhudia tukio linatokea mahala.
Alishuhudia tukio, ndio.
Yeye busara iliyomuongoza kwamba alifukuze gari fulani ambalo naona busara ndugu yangu Hamisi ameona asimweke wazi huyo kiongozi. Mimi nadhani hii ni busara, lakini ninachomtaka hebu afike kwetu makao makuu ya polisi pale Mahonda, anione mimi kwa sasa ambaye ndo kaimu mkoa ule, anaambie ni nani, na nimhakikishie kama yeye anaona pengine labda kwa uzito wa kiongozi huyu hatochukuliwa hatua, hakuna jambo hilo.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Hakuna kiongozi ambaye hajui maadili ya uongozi yanavyokuwa, na mimi nimhakikishie hatua zitachukuliwa tu na ataona yeye mwenyewe na atajua, lakini hakuna kiongozi ambaye yuko juu ya sheria. Sote tupo kwa mujibu wa sheria, tunaapa kuzilinda sheria ikiwemo katiba ya nchi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nadhani kama busara inamuongoza kutokumtaja kiongozi huyu, mimi nampongeza sana kwa sababu anaonekana ni mtu mzima, amekuwa kifikra.
Ndio.
Aje tu kwetu, tutampokea na tutachunguza, na tukichunguza hatua za kisheria zitachukuliwa tu kwa kiongozi yoyote yule.
Sawa sawa.
Asante sana. Kwa swali lako ningetaka nimalizie kwamba tunaomba watupe ushirikiano ili majukumu yetu ya kutulinda raia na mali zetu yaweze kufanyika kwa urahisi.
Ndio.
Huo ndio wito wangu ambao ningeweza kuutoa.
Sawa sawa. Kwa watu ambao wanakuwa wanapata labda matatizo mbalimbali kuhusiana na mkoa wa Kaskazini, wanapataje kutoa taarifa katika mkoa? Labda kuna namba yoyote ya simu ambayo ipo kwa ajili ya kutoa?
Namba ya simu ipo, na ukiachilia mbali namba ya kamanda ambayo maeneo mengi inapatikana kwa masheha, maofisa wetu, hebu wachukue na namba hii nyingine ambayo kwa sasa pia naitumia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Zote hizi unaweza ukanipata 077
077 30 90 50 3.
30 90 50 3. Lakini kwa sasa nafikiri hata wewe mwenyewe ukipita vituoni, ukifika tu kwenye mabango yetu ubaoni pale unakuta namba ya viongozi wote wa jeshi la polisi.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Lakini nimetumia hii
Ndio.
ili wawe na namba nyingi zaidi, sio ile tu ambayo wameizoea.
Sawa sawa. Ndio.
Mitandao ni mitandao, unaweza ukapiga ile ulio nayo ukamkosa unayemtafuta, lakini na hii nayo wachukue.
Ndio. Sawa sawa.
Nadhani kwa utaratibu wapige tu muda wote ule, kama tu hai tunavuta pumzi ya Mola wetu, wanaweza wakatupata na tukawapa ushirikiano kwa shida ambayo inawakabili.
Ndio. Sawa. Kamanda, tunakushukuru sana kwa muda wako na kutupa elimu kwa siku hii ya leo. Tunasema asante na karibu sana ndani ya studio za 96.9 Zenj FM Radio, sauti ya Pwani.
Basi na mimi nakushukuru, na nyinyi msisite mtakapotuhitaji ili tuje tuzungumze haya na yale kwa dhamira ile ile tu ya kulinda raia na mali zao na kujenga ukaribu nao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Asante sana.
Asante, tunashukuru sana.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.